Za serikali zina changamoto kubwa za kutokuwepo taarifa ambazo ni mpya, pia usanifu wake jinsi ambavyo zimetengenezwa. Baada ya kubaini hiyo changamoto, tumeona tuchukue hatua zinazofuata. Tunaziagiza taasisi zote za umma waanze mara moja kuanza kuhuisha taarifa kwenye tovuti zao ili wananchi waweze kupata hizo taarifa, lakini pia wananchi waweze kupata na kujua huduma mbalimbali ambazo serikali inazitoa. Upande wa maelezo na upande wa e-government au wakala mtandao, tumeianza kuzisaidia halmashauri 93 kuzisaidia kuzitengenezea tovuti. Nafahamu tuna tovuti kuu ya serikali, ukiacha zile tovuti za taasisi, tuna tovuti kuu mbili za serikali. Kuna tovuti inaitwa www.tanzania.go.tz ambayo ni tovuti kuu ya serikali. Hii sasa imesheheni, imeweka pamoja wizara zote. Hii kimsingi yenyewe sasa ni tovuti kuu, ina huduma zote, ina taarifa, inapaswa kuwa na taarifa zote za serikali. Na hao hao maafisa habari wa serikalini walipewa mafunzo jinsi ya kuhuisha taarifa zao kwenye hii tovuti. Kwa hiyo namba moja, kuna ile ya wao kuhuisha taarifa za tovuti zao za wizara na taasisi, lakini namba mbili pia kuna changamoto ya wao kuhuisha taarifa zao kwenye hii tovuti kuu, ili wananchi sasa, badala ya mwananchi kwenda tovuti ya Wizara ya Fedha, tovuti ya Wizara ya Nishati, kuna tovuti hii inatakiwa iwe na taarifa zote. Kwa hiyo huku nako taarifa haziji. Sasa agizo hili pia linahusu kuhuisha taarifa zao kwenye tovuti kuu. Lakini pili, kuna tovuti ya wananchi ambayo ni www.wananchi.go.tz. Yenyewe ina focus kwamba ni ukurasa mmoja ambapo mwananchi anaweza kuleta malalamiko, kuuliza swali, kama ana kero fulani hivi. Sasa kwenye hili ni kwamba wengi pia vile vile hawajibu. Yaani wananchi wanauliza maswali, unakuta watu bado au wanachelewa au majibu yanakuwa hayapatikani. Tutaanza pia kufuatilia na kufanya tathmini ya wizara gani zinajibu maswali ya wananchi kwa wakati, wizara gani hazijibu. Serikali ilitoa mwongozo ambao ndio huu hapa mwaka 2014, ambao ni mwongozo wa namna ya tovuti ya serikali inavyopaswa kuwa.
Huu mwongozo uliotengenezwa ni kwamba unagusa maeneo makuu manne. Ni kwamba kuna eneo la kwanza ambalo linagusa mpangilio wa taarifa. Unakuta kwenye tovuti moja ilikuwa taasisi nyingi wanachanganya taarifa, unakuta katika the same page unakuta kuna Kiingereza, kuna Kiswahili hapo hapo. Unaona? Kwa hiyo sasa huu mwongozo kwanza unaelekeza kwamba kila tovuti iwe ina lugha mbili, iwe ina lugha ya Kiswahili na iwe ina lugha ya Kiingereza, na kwamba ikiwa hapa nchini kwamba by default ifunguke kwa Kiswahili kwa sababu hiyo ndio lugha yetu ya taifa. Na ukiwa nje ya nchi basi ukifungua hiyo tovuti ya taasisi husika ifunguke kwa lugha ya Kiingereza. Na pia kumekuwa kuna mchanganyiko kwamba unakuta nembo ya taifa unakuta nyingine imewekwa kulia, nyingine kushoto, nyingine wapi. Kwa hiyo sasa huu mwongozo unaelekeza kabisa kwamba nembo ya taifa inakuwa kushoto na nembo ya taasisi inakuwa kulia. Kwa hiyo hiyo ni kwa taasisi zote. Pale kwenye bana ni kwamba kwa hizi halmashauri unakuta inatakiwa zionyeshe kidogo zile economic activities za ile sehemu ili kutambulisha kama utambulisho fulani. Na kwa taasisi ni kwamba wanaweka hizo logo zinavyopangwa, lakini wenyewe wanaweza wakachagua rangi yao kwa sababu wengi huwa wana zile rangi za taasisi wanaweza kuwekea. Kwa wizara tovuti zote zinakuwa zina bendera kwa wizara. Kwa mikoa na yenyewe inakuwa ina bendera na inakuwa ina kile kitambulisho. Kwa mfano tovuti ya Dodoma ina kile kimnara. Ni lazima kila tovuti iwe ina sehemu ambayo mtu anaweza akatoa maoni yake, akatoa feedback na zikapokelewa zikashughulikiwa. Kwa hiyo nalo tuliona kwamba tovuti nyingi hazina hiyo sehemu ya feedback. Pia nyingi hazina ile frequent asked question, ile maswali yanayoulizwa mara kwa mara. Kwa sababu kimsingi ni kwamba tovuti inatakiwa itoe taarifa zaidi na huduma zaidi zinazomsaidia mwananchi. Na kitu kingine muhimu ni ile sehemu ya nifanyeje, nataka kujisajili kile kitambulisho. Kwa kuna zile hatua za msingi za kufuata moja kwa moja kuliko unafunga safari unakwenda kwenye ofisi husika anaulizia anarudi. Kwa hiyo hiyo inakuwa tovuti haijamsaidia. Kwa hiyo nao tunaelekeza kwamba hizo tovuti za taasisi zitoe taarifa za huduma zaidi kuliko zile taarifa zile tu za matukio. Matukio yale yanapita, na ndio maana tumekuwa tunakumbwa na hili tatizo. Lakini ikiwa ina sehemu ile pale Yaani nifanyeje kuomba ukumbi ule wa habari, nifanyeje kusajili gazeti, nifanyeje. Kwa hiyo kila taasisi ina huduma za msingi sana ambazo inazitoa, lakini nyingi zinakuwa zimefichwa ndani ya tovuti. Kitu kingine kikubwa ni kwamba mwongozo huu unaelekeza zaidi kwamba hizi tovuti za taasisi za serikali ni lazima ziwe na anwani ile inayoishia na .go.tz kama ni taasisi ya umma, na kama ni vyuo basi iwe na ac.tz, na kama ni ya jeshi basi inakuwa na mil.tz. Na uzuri ni kwamba sasa hivi sisi Wakala wa Serikali Mtandao tunasajili hizo anwani za tovuti. Kingine ni eneo la kiufundi zaidi ambayo inaelekeza sasa kwamba hii tovuti upatikanaji wake iwe ni rahisi, umeona, na kwamba nyingi ziwe zinahodhiwa hapa nchini. Na kikubwa zaidi tunachoshauri kwamba hata wale wakandarasi wanaopewa hizo tenda za kutengeneza hizi tovuti wafuate huu mwongozo ambao utawapa vile vigezo vya kufuata kwamba hiyo tovuti ionekaneje, iweje, ili iweze kulingana na tovuti nyingine zote za serikali.